Will the people, workers who were left that land by Mzungu owner ever get their land? Or is it lost cause forever? Sasa mfuasi ametype na kuna shida ya typing error kidogo, but nitajibu in two scenarios vyenye nimeweza kuelewa. Mfuasi anauliza, Njogu, watu wenye walikuwa wanafanya kazi kwa shamba ya mzungu, alafu mzungu akaondoka akawaachia shamba, hizi shamba zitawai kuwa zao ama kutaendaje? So scenario number one response vyenye nimeelewa, kuna shamba ambao za mzungu, na ujue shamba yote ya mzungu ilikuwanga iko registered, na ile shamba iko registered under a leasehold. Tumepatana? Wazungu kitambo walikuwa wanapewa lease ya 999 years ama 99 years, lakini kutoka the Constitution of Kenya from 2010 walisema tu wao mzungu ama foreigner can only be offered a lease for 99 years. Sasa kuna watu walikuwa wanalima shamba za mzungu like 5000 acres hivi, mzungu akaondoka. Sasa watu kwa ground wamesettle kwa zile shamba, na sasa zile shamba wameshikanisha into settlement scheme kidogo kidogo, alafu after kushikanisha in settlement scheme wameweza ndio wanauliza wataipata hizo title. So mzungu wakati aliondoka, kulikuanga na process between the different registration act za serikali za zile shamba. Kuna shamba ambazo za mzungu zilipewa settlement scheme na settlement scheme wakaweza kusettle watu pale. Kuna zingine za leasehold, already zile shamba ziko na lease. So because maybe mzungu alikuwa na 10,000 acres na hakuna mtu angeweza kununua ile shamba, ndio watu walikuwa naambiwa washikane kwa ka group waweze kucontribute pesa ili wapate ile shamba. Na ndio maana unasikianga wakulima wa coffee ama wa pyrethrum ama nani ama wa majani chai walishikana. After waliweza kulima ile pesa walipata, hawakupea share members pesa, wakanunua shamba. Ndio maana unasikianga niko na share. Umempata? Kwa sababu kwa ile 10,000 acres mliweza kushikana kama kikundi mkanunua only 1000 acre. So 1000 acres mlikuwa 20 members. Ndio maana utakuwa unasikia member akisema ako na share. Na ndio maana ile element ya kupewa share certificate ili ukikujia title ukuje na ile original share certificate, that's the way originally it was. Kabla sasa the kampuni za mashamba zikuwe janja that wananunua 10 acres, hawajamaliza kulipa kutoka mwenyewe, wanaweka beacons which are illegal subdivision na illegal beacons kwa ground zenye unahitaji surveyor wako kuconfirmia kama hizo beacons zina hold water or not. After zimetendeka hivyo ndio wanapea watu share certificate. So ijue initially that was the concept. So hiyo ni response scenario number one. Scenario number two, anauliza hivi, kuna mtu anajua mzee wake ama familia yake ilikuwa inasettle mahali Nanyuki. So kusettle Nanyuki, mzungu akakuja akatoa kila mtu. Alitoa watu wote awakasukuma into squatters ama zile tulikuwa tunasema villages. After walisukuma villages, mzungu alipatanga lease ya ile shamba. After alipata shamba sasa alikaa na akarudi kwao. Sasa ndio anauliza, the initial landowners wa ile shamba watawaiweza kupata ile shamba? Hawataiweza kupata kwa sababu the British government ilisukuma the African village, Africans ama Kenyans kutoka shamba zao wakaconfiniwa into one area. Kutoka hapo sasa kuna registration ya act register zile mashamba. So unakuta hata kama unasema baba yako alikuwa na own shamba hapa, it was registered afresh. Na sasa wale wazungu walitoka majuu walikuja kama investors wakanunua zile shamba ama walikuwa wamepewa under loan. So hakuna venye kama baba yako alikuwa na own mahali kabla mzungu apewe, hamtaipata ile shamba. So civic education at its best. Thank you. Kama una swali yote, type in the comment section, na kama ungetaka one on one, we charge a consultation fee to be able to create these videos and to be able to educate the world and to make world a better place. Kama pia una anything that ungetaka kuuliza, number is always in the bio. We charge a consultation fee. Thank you.